Naam, hujambo, karibu sana. Mimi naitwa Jadu na hii ni Ayoma Media. Unaweza ukaniita mtaalam Aljadaziz Ali Shentembo. Karibu tuzungumze na tupige story mbalimbali ambazo zinahusu soka ama zinahusu kabumbu ama zinahusu mpira wa miguu, futiboli, kandanda, vyovyote vile ambavyo unaweza ukaita. Na nipo katika jiji ambalo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo huku kwa maana ya Dodoma, na huku wanapatikana walima zabibu kwa maana ya Dodoma Jiji Football Club, ndio ambao wanapatikana hapa, na sisi Ayoma Media tumekwisha fika huku. Lengo ni kukuletea mfululizo wa matukio na yale yote ambayo natamani kuyaona kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Dodoma Jiji Football Club dhidi ya Simba Sports Club Lunyasi hawa kutokea Kariakoo, Dar es Salaam siku ya tarehe 17. Na hapa niko na MTENJE Jumaa Albano, mchezaji wa Dodoma Jiji Football Club. Yeye tunaenda kutuzungumza naye masuala mawili matatu kuelekea mchezo huo, lakini pia ambayo yale yanahusu mpira wa miguu. Bila shaka utajifunza, lakini pia utafurahi kwenye haya ambayo tunakwenda kuzungumza naye. Karibu sana ndugu yangu. Uko sawa sawa?
Na niko fresh sana.
Mambo vipi?
Asalamu alaykum kwanza.
Wa alaikum salam. Umenikumbusha baba yako Juma Mgunda. Juzi bwana anasema bwana hata tukusalimia tusalimiane. Salamu alaykum kwanza. Hiyo salimia. Hii bila shaka umechukua kwa mzee wako, maana kama amekukuza kwenye soka.
Ni kweli, lakini unajua sisi watu wa Tanga tuna ukarimu, tuna ile kitu kwamba hujanisalimia lazima nikusalimie.
Sema asalamu kabla al-kalam.
Assalamu alaikum. Yes.
Kwa mazungumzo, yaani salamu kabla mazungumzo.
Kabla mazungumzo ndo nzuri hiyo, lakini hatuwezi kuzungumza kabla ya salamu.
Yes. Salamu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam. Hii amekujenga Juma Ramadhani Mgunda, ndio au hapana?
Naweza nikasema ndio kwa sababu ni muda mrefu niko naye toka, yani short yeye ndo kanitoa kwenye ramani ya mpira mpaka hivi unavyoniona hapa ni yeye. Kwa vitu vingi nimejifunza kutoka kwa Dingi, anaitwa Dingi. Guardiola.
Pep Guardiola mwenyewe.
Unajua tena.
Sawa sawa. Leo tulipangana tuvae ama mashati meusi haya.
Tunaenda kwenye mchezo ambao ni mgumu. Kwa mavazi yake yanakuwa always ni black. Kifo. Yani do hiyo inaitwa do or die.
Do or die.
So unaona hata pointi zilivyo, najua.
Sasa kwa mimi kuvaa hivi inamaanisha nini sasa? Wewe kama umevaa hivyo inamaanisha naenda kucheza mchezo mgumu wa kifo. Mimi wewe unataka uniletee nongwa mteja.
No, labda wewe unaenda kushuhudia kifo. Unajua unashuhudia kifo na kidogo kifo kinamhusu.
Nani sasa kifo kinamhusu?
Hata wewe mwenyewe pia. Kifo kinamhusu.
Mnyama kifo kinamhusu? Mnyama sasa hivi anagombea ama anagombania nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC ili msimu ambao msimu ukiisha ama msimu unaokuja wa mashindano ya michuano ya kimataifa ashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, nafasi ambayo pale sasa hivi upo Azam FC, na nyinyi mnatamani mbaki ligi kuu ya NBC. Hauoni kwamba hicho mnasema kwamba ni kifo kinaweza kuwageukia nyinyi kwa sababu mnyama anatamani akae pale juu namba 2?
Kwanza tunawaheshimu. Unajua? Tunaheshimu ni giant, unajua zile Tanzania, Simba na Yanga. Na kikubwa tunajua tu kwamba mchezo tunauhitaji sisi kuliko wao. Wao wanahitaji labda nafasi ya pili, lakini sisi tunahitaji labda kucheza labda playoff au kutoshuka, inabidi tubaki. Na nguvu za kubaki unazijua kwamba watu wakiamua wanaweza, na sisi tumejipanga vizuri kusema kweli, tumejipanga ili unajua. Yes, tumejipanga kwa mchezo wa kesho kutwa, shehe wangu utakuwa mgumu. Usimuona kama nilivyovaa black afu naongea kabisa, niko serious.
Kwa kujiamini.
Yaani najiamini mpaka nimepitiliza, ni mpaka naona inakuwaje kwamba yani unajua.
MTENJE kwenye mechi mbili tatu hizi hatuja kuona, sio kwenye lineup, lakini pia baadhi ya mechi hata kwenye mbao ndefu hatukuoni. Shida ni nini MTENJE?
Unajua mpira ni mchezo na kuna muda tunacheza, kuna muda zinatokea injury, au sio bwana? Kama hivi kidogo nilipata injury.
Una majeraha?
Yeah, nilikuwa so nina majeraha.
Sio una. Uli.
Sio nina, nili.
Hiyo waielewe, uli.
Nili. Kwa I'll be there.
Ogopa English hiyo.
Yes. Kwa nao niko fresh, nilipata tu majeraha kidogo. Yes, hizo wanahitaji wazungu muscles.
Hizi nyama za paja sio?
Za nyuma, za mbele, sijui nini, si unajua.
Sema ni hatari sana hii kunani kurecover hii.
Sasa mimi niko fit tayari, unaambia hatari kulikava vipi baba? Mimi niko fresh.
Tunashuhudia lakini kwa baadhi ya wachezaji inawachukua muda mrefu kweli.
Na sinategemea na the way mtu alivyoumia, yes. Kwa hiyo mimi nilipata maumivu kidogo afu nikaona ni force mechi mbili tatu hizi kidogo hapo, wachezaji tuko wengi ambao tumesajiliwa, kila mchezaji naye lazima acheze au sababu anaonyesha kile kilichofanya amepata nafasi kwenye timu ya usajili na nini, kwa hivyo. Kwa hiyo inshallah tarehe 17 I'll be there.
Mnyama anakuja hapa Dodoma kwa malengo mbalimbali kubwa kama ambavyo nimekuambia, pengine anatamani amalize nafasi ya pili kwa sababu Yanga ameshatangazwa kuwa bingwa. Lakini anakuja hapa akiwa na Pep Guardiola mnene, kwa maana ndio kocha, kaimu kocha mkuu wa Simba, ndio anakuja na kikosi hapa. Umeshawahi kupitia katika mikono yake Ramadhani Juma Mgunda, hata ukiwa kwa Coastal Union kwa wanamangushi wale. Sasa unakuja pengine unakwenda kukutana naye akiwa Lunyasi Simba. Na Simba umeiona vile ambavyo inacheza na pengine umeiona vile ambavyo inacheza ikiwa chini ya kocha Ramadhani Mgunda. Kwa upande wako wewe binafsi, kwa sababu unamfahamu, nategemea itakuwa ni mechi ngumu kiasi hicho au pengine itakuwa ni si mechi ngumu kwa sababu falsafa zake kwa namna moja ama nyingine unazifahamu.
Mimi naweza nikasema Simba ile ya nani yule Benchika, Simba ya Madevu. Ingekuwa ile tungeipiga hata sita.
Ingekuwa hii Simba ya Benchika ndio inakuja kukutana na Dodoma.
Tungeipiga hata sita. Lakini Simba ya Mgunda ni ngumu.
Okay.
Kwa mchezo utakuwa mgumu. Naona timu hata inavyocheza imebadilika, eh? Tofauti na mara kwanza. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana mbinu, ana falsafa zake za hatari. Tunamjua. Au mimi naweza nikasema namjua. Ni mtu ambaye amenilea, amenifundisha, unajua. Kwa hiyo mchezo unaenda kuwa mgumu. Kwa hiyo imebadilika.
Hivi Mgunda ni kocha wa namna gani? Yaani kwa ujumla tu ni kocha wa namna gani?
Sasa wewe unataka nizungumzie sana, nizungumzie sana upande huo, utakao niulize sasa.
Hapana, kwa sababu gani? Kuna kitu nataka nikuulize.
Wewe unataka kwa labda the way ninavyomjua mimi.
Nataka nikuulize kitu ukishani.
Sasa mimi namjua kwa namna nyingi, unajua eh? Labda inaweza kuwa unamjua tu kwa namna moja, lakini mimi namjua kwa namna kama baba moja. Pili kama mwalimu. Kwa sababu hivi mpaka unamsikia Mtenje Albano, yani ni Mgunda ujue. Yani Mgunda mimi ndo kanichukua, yani mdogo ile timu, yani nimekuja kwenye timu walikuwa wanitaki na wanihitaji kipindi hicho, wewe unatoka zako Maramba kwa nani anakujua. Kwa unafika pale napata bahati Mgunda ndo anatoka ofisini pale, anaenda zake, anatoka ofisini pale 11 anaenda zake kwake. Kwa unafika pale, wewe vipi? Nikamwambia mimi bwana naitwa Mtenje Albano natoka Maramba. Na nahitaji kucheza Coast B hapa. Hapo ashanifukuza kina Aurora, sijui kina nani hao, afu sio bwana. Kipindi hicho alikuwa mwenyekiti, bado mdogo, yani kipindi hicho unajua hata ukienda mtu hata kama awe nani hawezi Fika Mgunda akasema nyewe kama mnamwacha mchezaji ambaye atakuja kuwasaidia baadaye, hebu mpeni nafasi.
Wewe ndio mahali pengine.
Wakakataa. Mgunda akasema Mtenje, nenda Mkwakwani. Kipindi hicho mwalimu alikuwa mdigo mmoja hivi, sijui hata mwalimu nani. Fika kule naye anasema kwamba mimi na tushajitosheleza. Sihitaji watu kufanya majaribio. Sio unajua tena roho mbaya. Mgunda akasema we subiri hapo Mkwakwani nakuja. Yaani kama Mungu unajua eh. Fika pale kwa nafanya mazoezi, alivyokuja pale nikapewa nafasi ya kufanya mazoezi siku ya kwanza tu. Mgunda akasema je, simwambia mchezaji atasaidia. Afu sasa bahati mbaya fika pale timu B tayari washafanya yani usajili.
Okay.
Kwa hiyo nikaambiwa nisubiri. Kwa hiyo ile kusubiri kwenda zangu Maramba sijapigiwa simu. Mgunda mbembo sikuoni. Kanitumia nauli Mgunda. Njoo 3000, kipindi hicho 3000 ni kubwa. Kanitumia Mgunda 3000 njoo. Tumia bwana, nikaenda pale, fika pale bwana hivi na hivi. Unajua ile zengwe, sasa iko timu kubwa hadi sana huko chini. Kwa muda mwingi anafanya mazoezi kule. Ikaenda ikaenda akaniweka timu B. Fanya mazoezi, fanya mazoezi, fanya mazoezi, Mgunda akaondoka. Aliondoka Coast. Kuondoka mimi nikabaki timu B pale, nikawa mtihani kucheza nini nini, ikawa hivi na hivi, kaenda mwalimu la kaondoshwa. Yule mwenye roho mbaya wa timu B yule kaondoshwa. Ambaye sijui ndo alikuwa anamuita nani au kina nani au sijui au mimi hata siwajui, nishasahau. Akaja Joseph Lazaro. Kuja Joseph Lazaro akaja mwalimu fulani Mkenya Tachipo. Timu B pale tukacheza cheza, tukachukua ubingwa wa Ikapo 2014 sijui 13 ile. Kurudi tukapandishwa, kupandishwa timu imeshuka. Kushuka mimi nikaenda zangu South Africa. South Africa nimeenda Jomo Cosmos. Fika kule babangu akili za utoto tena.
Natakiwa nisajiliwe, nipewe mkataba, mimi nikampigia wakala simu, kwa wakala kwa akajua mambo ya oya, kataja hela nyingi. Kataja hela nyingi babangu. Jamaa amegaili. Wakasema bwana sasa hatuwezi kusajili. Sasa kipindi hicho sasa nimeondoka, nimekaa kama mwaka hivi Sauzi. Coast huku nasikia imepanda. Sasa Mgunda namba yake ilikuwa sina, kashaondoka, sijui alienda wapi, sijui alienda zake sehemu gani. Mimi itabidi sasa nifanyeje? Nirudi. Kurudi huku mimi simu ya kwanza kabisa nikampigia Mgunda. Kaambia teacher, mimi bwana niko Tanzania lakini mimi sielewi mazingira. Hii ilikuwa 2019. Coast imepanda ligi kuu. Kaambia mwanangu, kama timu B walikuwa wanazingua, afikiri timu kubwa huku itakuwaje? Nikamwambia bwana teacher, mimi bwana nimefanya mazoezi, mimi niko fresh. Ngoja waje kuniona. Kwa hiyo Coast nikaenda kama nyongeza, unajua ile kwamba ngoja nikaonekane, kuonekana.
Kama majaribio hivi. Tizama.
Basi wala wakasema tu Mtenje karudi, mbona karudi kwa vizuri? Peni form. Mimi nikapewa form babangu. Nakumbuka nilipewa sijui milioni 1, sijui milioni 2, mshahara ulikuwa 400,000. Yani ligi kuu ile 2019 ile. Sasa mimi kama nyongeza ni kwamba wachezaji fulani hivyo sabu, kwa hata mazoezi walikuwa wanafanya wale wachezaji ambao wamesajiliwa wenzao, wamesajiliwa kina Chuji, kina Kaslasi, wakina nani. Hapo Mwamnyeto ndo yani ametoka daraja la kwanza akapanda na timu, yani sio kama anaaminiwa, anaanza anza yeye. Kina Ame hiyo siku nafika na Ibrahim na Ame naye anafika kutoka Zanzibar. Kwa hiyo timu ndio ikawa inaundwa hapa inatengenezwa, mimi nikaa niko nje mwanangu, mimi hata mazoezini silambi. Timu inaandaliwa inaandaliwa sasa Mungu si Asmani, timu ikawa inacheza mechi ya kirafiki na Sahare. Timu imedraw mpaka dakika 70 au 70 80. Timu imedraw. Gunda akaniamsha, mwanangu, jaribisha bahati yako. Mimi kuingia bank tumepata penalti. Na nimegusa mipira kama minne hivi. Pata penalti mimi nikajitoa mwanga.
Na hiyo pale.
Naiomba. Mgunda akamwambia, "He, mwanangu vipi? Mbona unataka kuniangaza?" Nikamwambia hamna teacher. Mimi naweka kamba. Nikachukua mpira nikaweka kamba. Mashabiki kule makofi. Sasa mechi kesho kutwa na Lipuli. Kwa nacheza na Lipuli nafikiri afu ilikuwa sikukuu ile, sikukuu ya nani, sikukuu ya Idi ile. Na Lipuli basi ile nilivyocheza vizuri dakika zile ndo nikapata bahati ya kukaa bench kwa mara ya kwanza ligi kuu. Niko na Mgunda ndo na introduce. Nimekaa benchi mwanangu, ambia mwanangu the way ulivyocheza hivi unaenda kwa utakaa benchi. Kweli mwanangu, kesho kutwa wana announce majina pale. Mtenje yupo. Mimi nikapigia, nikachukua simu nikampigia Mzee Albano, nikachukua simu nikampigia bi mkubwa. Enzi hizo kuna vitu toto tunajua vile vichumba chumba, oya vipi? Kaa kwenye TV hapo namuona Mtenje Albano. Niko benchi, sio kama naanza, niko benchi, yani benchi tu. Piga simu nini? Dingi akasema basi mwanzo mzuri mwanangu, nakwambia dua, unajua tena bi mkubwa akasema kila la heri mwanangu. Kwa mimi nikatulia. Mimi sina nia kama nitaingia. Sina chochote wewe kipindi hicho chuji.
Usharidhika na
Nimelizika ni pale kwanza tu pale. Sasa nafika pale nimekaa hivi. Kakaangu bwana Asmani Dichuji mechi siku ile ilimkataa. Kipindi cha kwanza akacheza, kipindi cha pili, kipindi cha kwanza kile kile mwalimu akasema Mtenje, fanya mapo unaingia mazima. Kweli mimi nikafanya mapo, timu ilivyorudi hivi inaenda naenda mazima kwamba niingie moja kwa moja. Basi uweze amini mwanangu. Naingia mazima mazima, nikaenda kacheza mechi vizuri, watu wakapenda, wameenjoy fresh. Baada ya pale mechi inayokuja ilikuwa mechi na Biashara. Mgunda akamwambia mwanangu umecheza vizuri, kwa sasa hivi nafikiri ni wakati wako kuendeleza. Kweli yani kiukweli alikuwa anakupa moyo, umecheza vizuri mwanangu, fanya mazoezi. Kuna kweli mazoezi mimi kwa simwangushi. Mechi inakuja na Biashara. Cheza mechi ya Biashara, imetoka penalti nichukue nipige. Mgunda, vipi tena? Nikamwambia teacher, mimi naendeka kamba sile niliweka. Haya, sije kanangaza. Nikamwambia sawa. Eka penalti babangu napiga, kipa si ndio ilikuwa Barola, kaotea kaka dakika 15. Oya, Mkwakwani usikose penalti mapema. Wanakutukana. Bali nitukana Mtenje, sijui nini nini. Mimi nimetoka mchezoni, Mgunda akamwambia njoo. Sasa huo ndio ukuaji wa mpira. Ukisikia ukuaji wa mpira ukutana na matukio kama hayo nini? Hivyo. Kwa mimi nikachukua tu ile kwamba nimekosa penalti fresh, lakini nilikuwa siko mchezoni. Sasa angenitoa pale na hisi angeniharibu. Akaniacha. Nikacheza mechi mpaka half time. Tunaingia kipindi cha pili, Uganda wanafunga goli. Mimi pale ndo alhamdulillah. Half pass nimempa mimi Uganda. Katoka nao pembeni kaingia nao ndani afunga goli. Baada ya pale alhamdulillah mechi imeisha 1-0. Mechi inakuja na Yanga Taifa, sijawahi kukanyaga Taifa Sheikh. Kwa mara yangu ya kwanza. Mgunda akaniita Mtenje.
Acha mechi acheze kaka yako. Kwa sababu wewe unakuja na kutengeneza. Kwa hiyo ukisema ucheze moja kwa moja utakuwa mtihani. Acha acheze kaka yako, mechi kubwa. Niambia sawa, hamna neno mwalimu. Kwa hiyo nikaendelea, unajua mechi sipo, mazoezi kwa bidii, ni hamna. Basi kaanza kaka Chuji pale, kacheza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, nikaingia mimi moja kwa moja, ndo tunakutana sasa pale ile battle la Fei na mimi kwa mara ya kwanza. Kupasuana. Mpaka shinigari imepasuka, mpaka leo nina alama hapa.
Kumbuka ile
Kwa baada ya pale ndo maisha yangu sasa. Baada ya ile mechi sijawahi kutoka kwenye kikosi.
mpaka unakuja unapewa na usinga.
Kuja napewa na usinga. Yaani mpaka Juma Mgunda anaondoka, anakuja mzungu yule Melis Medo, anakuja sijui Chipo, sijui anakuja mwalimu gani. Mimi nipo Coast, ni kapteni, nipo Coast nacheza mechi zote, lakini yote ni matengenezo ya Mgunda na kiukweli namshukuru sana.
Kwa hicho chochote ambacho amekifanya Mgunda kimeanza kuonekana kwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi pale Simba. Tumeona kina mpaka David Kameta Duchu anafunga kwenye mechi kubwa dhidi kwenye Mzizima Dabi dhidi ya Azam, mpaka Kameta kama analia hivi. Kina Karabaka hao wanacheza wanang'ara, kina Chasambi wanacheza wanang'ara, Balua ndo usiseme. Mpaka kuna muda anamuita Balua anamshika kichwa, vipi hivi hivi, maana anamjenga. Unadhani kile ambacho alichokiintroduce kwako akikiintroduce zaidi kwa hawa vijana na mnakwenda kukutana nao, hawezi kazidi kuongeza ugumu wa hiyo mechi yenu nyinyi?
Na kama narudi nyuma, kama unakumbuka nilikwambia mchezo unakuwa mgumu unapocheza na Mgunda. Hata nilivyokuwa Coast, tulivyokuwa tunacheza FA na Simba, nilikwambia kwamba ukicheza na Mgunda ujiandae, kwa sababu falsafa zake na kuwa najua mimi binafsi na kuwa najua kwamba mwalimu yule mbinu zake ni hivi, ni ili nicheze, ni perform, ili nicheze nisaidie timu yangu, lazima nitumie maarifa haya. Kwa hiyo mchezo unaenda kuwa mgumu kwa sababu vijana ambao anawapa hizo nani anawajenga, labda anawapa hizo mbinu, ni mbinu ambazo alishanipaga mimi nazijua A to Z.
Bwana mimi hapo nimekuelewa. Mchezo si kesho kutwa? Tutaona. Vipi Dodoma hapo shao?
Dodoma sijaoa, ila sitarajii kuoa leo wala kesho shekha.
Unasubiri nini? Nini unasubiri?
Bado tafuta hela.
Kwani kapteni nani mkubwa wa mahadhi sisi?
Mahadhi bado hajaoa.
Ndo mnasindikizana.
Yaani kiukweli sisi vijana unajua kuna changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo. Huwezi kurupuka tu kuoa kwa sababu unapokosea kuoa babangu umekosea maisha. Unajua wanawake wa sasa hivi wanathamini kitu kuliko mtu.
Kuliko mtu.
Mimi
Sasa ambao wamewezaje? Mbona una
amba sikiliza nikwambie. Umeona mfano labda au ambao wameweza. Chunguza, asilimia nyingi ni watu ambao sometimes sisemi kwa ubaya, ila ni watu, asilimia nyingi ni watu ambako Simba, Yanga, Azam, ambako mwanamke naye anakaa analenga hivi, anaangalia huyu yuko Simba, yuko Yanga, yuko lakini hata hizi timu nyingine ndogo ndogo huko Coast, huko Dodoma, utapata yule mwenye mapenzi ya kweli. Lakini babangu
yule wanani nani hamna.
ndio maana nakwambia mimi kuoa leo, yani
Sasa hata mapenzi ya kweli bado hayupo. Fresh eh? Bana, huyo ni MTENJE Juma Albano, mtu ya Tanga, mtu ya pale katika jiji la Mahaba. Yeye anasema mapenzi ni pesa, tutafute pesa. Kwa hiyo tusikimbilie kuoa. Yeye amesema. Lakini mimi natangaza wiki inayokuja basi inshallah nitawakaribisha katika nikah, ndoa. Naitwa Jadu, waweza niita mtaalam Aljadaziz Ali Shentembo. Hii ni Ayoma Media na nikusihi tu kuwa karibu nasi kwa ajili ya mfululizo wa matukio yote ambayo yanahusu mchezo huu ambao tunakwenda kutizama siku ya tarehe 17 kati ya Dodoma Jiji Football Club dhidi ya Lunyasi Simba Sports Club utakaopigwa hapa Dodoma katika dimba la Jamhuri. Tutakwenda kushuhudia mechi ya namna gani? Ni jambo la kusubiri na kuona. Je, Lunyasi ile ndoto yake ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika itakwenda kukatishwa na Dodoma Jiji Football Club ya MTENJE Juma Albano? Jambo la kusubiri na kuona. Kwa heri na wakati mwema.